Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hata sisi hapa tuwatie moyo, tuwatie moyo kwa sababu tunatamani wanawake wawe wengi kwenye hayo majimbo, ili akija huko akikutana na ile idadi ya viti maalum, basi mambo mengine yataenda kirahisi zaidi. Kwa sasa tumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba pamoja na kwamba wanawake sio wengi mle ndani, na kwa hivyo sauti zetu zinaweza zikawa kidogo sio nyingi, lakini bado amefanya ajenda ya wanawake kuipa kipaumbele sana. Na haya tunayozungumza kuhusu afya, kwenye maeneo ya afya ndiko ambako wanawake wengi sana tulikuwa tunatamani kuchangia mle ndani, yaani upige kelele kituo kije hospitali ya wilaya. Lakini safari hii wakati wa kujadili afya hakuna mtu ana kelele, mtu akisimama anashukuru, kama hakijakamilika basi kishaanza kujengwa. Kama sio hospitali ya wilaya basi anashukuru vituo vya afya vingi tu vimejengwa. Kwa hiyo unaweza kuona hatua ambayo Mheshimiwa Rais ameichukua, sisi wanawake tunayo kila sababu ya kumshukuru, lakini haimaanishi kwamba sisi sasa tutulie tuseme Mheshimiwa Rais kwa sababu ameshachukua ajenda za wanawake hatuna haja ya kuongezeka bungeni. Hapana, bado tunahitaji kuongezeka bungeni, na ndio maana mwenyekiti wetu tunakushukuru sana kwa maneno yako ya busara uliotuambia na pia uliotutia moyo. Na sasa nimalizie kwa kusema mimi mwenyewe ninayo nia. Ninayo nia. Sasa mlezi wetu amesema lazima tufuate utaratibu. Ninayo nia, na nia ni unaweka nia. Nitagombea wapi tutaelewana baadaye kidogo. Lakini ninayo nia hiyo na natamani nia hiyo itimie, nishinde, alafu nikishashinda zile kura zikiwa nyingi zilete wabunge wengi wa viti maalum. CCM oye! Asanteni sana kwa kuni.